Ulimwambia bibi yako mimi na wewe mpaka kufa, eske unaheshimia? Ulimwambia fiancé wako mimi nitaenda kujipresenter kwenu nitakuoa, eske uliheshimia? Njoo tutasikia yote siku ya leo. Amen. Tutachapia kwanza Mungu wetu mikono. Tutamkaribisha mwalimu wetu wa siku aje atupatie mafundisho yenye alitutayarishia. Kila mtu afungule roho yake juu ya kupokea neno. Amen. Kama mtu uko na Biblia ya Kiswahili, tutauliza wa evangeliste muko? Biblia ya Kiswahili tuko nayo lazima, na mtu akwe tayari kwa kuanza kuisoma.
Bwana asifiwe. Hiyo ni salamu ya kilokole kule kwa Watanzania, lakini salamu ya Wakatoliki wanasema tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Nadhani wote Kiswahili tutaelewana. Cha kwangu kime cha kuungaunga na super glue. Tumsifu Yesu Kristo. So kwa hiyo uwe makini. So tunaongelea siku ya leo kuhusu uaminifu katika uchumba na ndoa. Uaminifu katika uchumba na ndoa. Maana yake uaminifu ni kitu kinachohitajika katika maisha ya mtu katika sekta zote. Hata ukiwa tu wewe ni mweka hazina, treasurer, lazima uwe mwaminifu. Hata ukiwa nyumbani, wacha nitoe tu kwa mfano. Mimi sijui kwenye community ya Wakongoli mambo yanakuwaje, lakini hapa kwetu Uganda hapa unaweza kupata mume na mke wake, au wa Kenya wanasema bwana na bibi.
Jambo, ndio tuko na baba padri kati yetu na yeko naenda soma misa ku paroisse ingine na Cesar. Amene. Hivi tutasimama, tusimame kwanja, simama kwenye huko. Tutaimba nyimbo moja Saint Esprit. Hivi timidité itoke. Niko naona mnakala kumeza lakini mnaogopana ogopana. Amen. Hivi Roho Mtakatifu atoshe ile nini, ile ubaridi. Na baba padri utajongea hapa, utatufanyizia sala kufungula programe na kisha hata ukikimbia tuwezi ona mubaya. Amen. Acha tuimbe nyimbo moja ya Saint Esprit. Amen. Unaweza funga macho yako. Power from above, power from above, Lord, we are waiting for your power from above. Power, power, power from above, power from above. Lord, we are waiting for your power from above. Hallelujah, twakushaba moyo rukwera eshuma eshuma ije otwebe. Sing with the power. Nitsumanya ngatulia bana bawe haimokama otwe otwe bembere otwe bembere otwe bembere haimokama otwe oh Abba Baba Ba Baba.
Ba, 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 ba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu mtakatifu, mtakatifu sana, tunajiweka chini ya ulinzi wako na chini ya uongozi wako, tukikutolea vyote tutakavyotenda hapa katika mkusanyo wetu wa leo, tukikutolea mafundisho yetu hii na mwalimu atakayetufundisha mafundisho hii. Tunakuomba e Mungu mtakatifu, mjaze na hekima yako uweze kumtumikisha kama chombo chako kitakatifu, na sisi wote ufungue masikio yetu ili tujue uaminifu ni nini, ili tujue namna gani tutatembea katika uaminifu, tukijua kutenda namna tulivyosema, na tukiwa na neema yako utusaidie tuwe waaminifu, tuweze kujua kuonyesha hiyo mapendo ya kumwaminia mwingine, tukimpatia confiance, tukimpatia hiyo confiance na tukitembea naye katika ubaya wake na katika uzuri wake, tukijua kumvumilia na tukijua kumuombea Mungu ili aweze kuongoka moyoni. Basi acha neno lako likae moyoni mwetu na litende katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku. Tunaomba haya machache kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristu. Amen.
Tumshangilie mtumishi wa Bwana.
Tumshangilie Baba Padre. Sasa ikala ikala tekana na baba yetu ni mkarismatiki muzazi. Amina. Mkikuwa moto na ye atakuwa moto. Amen. Mkikuwa baridi mtamrudisha baridi. Amen. Most welcome.
Amen.
Thank you.
Asante. So kwa hiyo bahati nzuri tumepata mic ya pili na mtu wa kusoma Biblia atatumia hapo basi, akiwa karibu hapa tuweze kutembea pamoja. So nilikuwa naongelea kuhusu uaminifu. Uaminifu nilikuwa natoa mfano kwamba tuchukue kwa mfano na kawaida na kibibilia kwamba mwanamume atamtunza mke wake. Maana yake kama unaona mwanamke anapendeza na nywele ametoka saluni anapendeza, unajua mume wake amewekeza kitu hapo. Huyo ni shughuli ya mwanaume kumupa aweke kucha zingine. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo kama hayo. Kuna mwanaume pengine anaacha hela kidogo nyumbani ya matumizi ya nyumbani, lakini unajikuta mwanamke anabeba hela anaenda kwao kwa siri, anajenga nyumba bila kumwambia mume wake. Maana yake huyo mwanamke sio mwaminifu. Mimi niliumia sana, nimeenda Tanzania nikakuta changamoto kwenye familia. Hawa watu ni wakulima, farmers, wanalima wanapata. Sasa unajua wanalima kwa msimu au season, mvua ipo, wakivuna chakula kiko nyumbani. Sasa kinachofuata, mwanaume hana kazi tena, lakini mwanamke anaenda sokoni anauza vitu kila siku hivyo hivyo mpaka wasubiri mvua ije walime tena. Sasa mwanamke kwa kuumia, mume wangu anaenda anakaa tu huko kucheza nini drafti na vitu vingine huko, haendi kushughulika kutafuta hela mpaka asubiri mvua zije. Mwanamke akipata hela yake anaenda anajenga nyumba, lakini wanakaa kwa nyumba ya kupanga. So nyumba ilivyoisha, akatafuta, anataka watoke familia waende kwa nyumba hiyo, lakini hajamwambia mume wake na nimenunua ploti najenga. Akatafuta akili, akamwambia ndugu yake, kaka yake kwamba njoo wewe mwambie mume wangu kwamba nimejenga nyumba yangu, lakini sitaki ikae hapo, wewe na familia yako mje mkae kwa nyumba hii.
Sasa wakamwambia huyu baba, naye akaona mzigo wa kulipa kodi wameniondolea. Wakabebana yeye, mke wake, watoto, wakaenda kwa nyumba hii. Baadaye ya miaka 5 huyu ndugu yake akaja akaleta watu wananunua nyumba. Sasa wanaenda kwenye mahakama, wanamuuliza mwanaume, mwanaume akasema kwa kweli ninataka niwe mwaminifu, shemeji ndiye alitupatia nyumba. Basi jamaa akauza nyumba, mama akapoteza nyumba kwa kukosa uaminifu. Naongea na watu.
Ndio.
Halo.
Halo.
So sasa naongelea kuhusu uaminifu katika ndoa na uchumba. Kwa bahati mbaya wamenipa topic ziko mbili chini ya masaa mawili. Sasa hapa nitachanganya. Unajua Waganda wanapika chakula kinaitwa katogo. Amina.
Amina.
So kwa kuwa kama ingekuwa ni vizuri uaminifu kwa wachumba, ingekuwa tunanyosha vizuri. Ingekuwa waaminifu kwa wanandoa tungenyosha vizuri. Lakini sasa wote mchanganyiko nitawapikia pamoja kama maharage na ndizi.
Amina, amina. Tutaikula tu hivi.
Mtakula.
Ndio.
So uaminifu ndio msingi kwa kila mahusiano itakao dumu milele. Uaminifu kwa uchumba au ndoa, uaminifu ndio msingi utafanya uchumba au ndoa yako iweze kuishi milele. Ukikosa uaminifu, kama ninavyowaambia, huyu mama amejenga nyumba kwa siri, amemdanganya mume wake. Sasa hii nyumba mume wake amesimama kama shahidi kwa upande wa shemeji. Mume wake hajafanya makosa kusimama kwa upande wa shemeji. Ukianza kujenga nyumba kwa mchanga, uwe tayari kuipoteza, kwa kuwa haitaweza kusimama. Mafuriko ikija itafagia nyumba, itachukua. Mimi nimekuwa Tanzania juzi hapa, mama mmoja sijui alipata shida kabla hajaolewa, anapata mimba anatoa, anapata mimba anatoa. So wakaharibu uzazi, utumbo wa uzazi, wakaenda hospitali wakatoa, wakatupa huko, hana matumaini ya kuzaa. Akakutana na huyu jamaa anafanya kazi, wakaanza mahusiano, uchumba, wanaongea vizuri. Hajawahi kufungua kinywa chake kumwambia nilipata matatizo. Father, utatusaidia. Canonically wamefunga ndoa kwa ubadilibadili wa uongo. Baba akamchukua mke wake na mwenyewe wanaenda hospitali kupima. Wanapima baba, daktari wanasema una uwezo we baba wa kuzaa. Wanapima mwanamke, wanakuta hana uzazi wa utumbo. Chukue kwa mfano, umekaa peke yako, umeshaoa au olewa, umezaa watoto huko, lakini hiyo ndoa ijadumu, au katika mahusiano ya kawaida umezaa watoto, unawaweka huko kwenu, unaingia kwenye ndoa, sijawahi kuzaa. Halo, sijawahi kupata mimi mtoto, bado niko. Wengine paka wasichana wadada, paka anaongea uongo na shetani, paka anazimia, anaona wewe ni muongo zaidi ya yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi tangu nimezaliwa sijawahi kukutana na mwanaume yoyote. Mimi ni bikira kama Mama Maria. Kumbe mwenzetu, mbingu tu ndiye inajua uliopitia. Kwani acha siongee maneno mazito sasa hivi, kwa kuwa naangalia angalia kuna watoto ndani hapa, kuna sehemu nilifundisha kitu wanandoa, kumbe mtoto yupo akasikiliza mambo ya watu wazima. Alivyofika nyumbani akamwambia mama yake, mwalimu alisema hakuna kuingia Kwenye kitanda umevaa nguo, mwanandoa. Na mimi kuanzia leo sitaki kuvaa nguo, nalala bila nguo. Baba, sasa mama ameshindwa kumwelezea mtoto kwamba huu ujumbe ulikuwa wanandoa, sio wa kwako. Sasa aanzeje? Mpaka akanitafuta, nafikiri pengine mapepe inasumbua mama, kumbe ananisumbua niweze kuelezea mtoto, mama ameshindwa kueleza. Nikasema kosa ulilofanya kuja na mtoto kwenye semina ya wanandoa. So kwa hiyo basi acha nipunguze maneno, watoto wapo. Lakini shida kwamba bila uaminifu ndoa au uchumba hauwezi kudumu. Utaanza kuyumba, utajikuta kuna ndani crack. Kama msingi hujawekwa vizuri, unaweza kujenga jengo mpaka ukapaua ukapiga plaster na rangi ukapaka, lakini utaona crack kwenye nyumba kwa kuwa shida iko chini ya msingi. Ndio tunatakiwa tuanze kuangalia katika maisha yetu, tunataka uchumba, tunataka ndoa yenye inasimama imara, au tunataka temporary marriage? Ukitaka temporary, uwe muongo, endelea kuongea uongo, endelea kuchezea kichwa cha mwenzako, akili ya mwenzako, ndoa yako itakuwa weak na crack. Ukitaka ndoa isimame vizuri, anza kuongea ukweli kuanzia kwenye uchumba. Halo, tumsifu Yesu Kristo. Sasa katika uchumba naongea na wale wanaojiandaa, wanatafuta, na wale wanaotafutwa. Wanaotafuta na wanaotafutwa. Wanaotafutwa mupo? Naongea na watu. Sasa muda wa uchumba sio muda wa mapenzi. Wengine wanaanza uchumba, wanaanza kazi ya ndoa. Maana yake wao wanafanana na mtu anaotembea na mikono lakini miguu iko juu. Tumsifu Kristo. Haujui maana ya uchumba. Muda wa uchumba ni muda wa maandalizi. Kwa kuwa tunapoingia huko, wewe uliza wanandoa, kuna wanandoa wanaomba sala ya kutoka kwenye ndoa. Sasa wanaotafuta kuolewa wako bize na maombi ya kupata mume au mke. Mume na mke wanaomba waache ndoa. Kwa nini? Ndoa ni chuo kikuu, university ya watu wakubwa wanaosoma bila kupata cheti. Kila siku unajifunza kwa mwenzako, kila siku unajifunza kitu kipya kwenye ndoa. Mimi nilishangaa mama mmoja miaka 62 amekuja kwa ushauri, akaniambia mimi nimechoka na mume wangu. Nikasema mko na watoto wangapi? Watoto 7, wote wameoa na kuolewa. Sasa mama alikuwa anasema nini? Mimi nimechoka na huyu mwanaume, nataka niondoke niende zangu. Miaka 62 unataka kuondoka kwa ndoa, unarudi kwa baba yako na mama yako, unaenda wapi? Yeye anataka kwenda, amechoka na huyu mwanaume. Nikaangalia huyu mama nikasema, mama yangu, mama, kwa nini nimebeba mengi? So kwa hiyo nataka niondoke niende. Sasa huyu mama anamaliza kuongea, kabinti kamekuja hivi, kanapendeza. Kama kangekuwa kanauzwa supermarket akawezi kulala huko, wananunua mara moja. Kako bize kanaomba, Mtumishi wa Mungu, naomba uniombee, natafuta mume niolewe. Nikasema nenda uulize mama huyo akuelezee story kidogo, ndio uje nikuombee. Kwa kuwa mama anatafuta kutoka kwa ndoa, wewe uko unakuja unatafuta kuingia kwa ndoa. So kwa hiyo kama unatafuta ndoa, muda wa uchumba sio muda wa kufanya mapenzi, ni muda wa kujiandaa kuanza kuwa imara. Napoingia huko najua no turning back. Kwa bahati mbaya, ndoa ukiingia, kanisa inasema Mungu alichounganisha hakuna mtu yoyote atatenganisha, kifo tu. Kwa bahati mbaya, wewe unaolewa kwa miaka 25, miaka 28, uko na miaka mbele 50, unakaa na huyo mtu, hakuna kubadilisha. Utabadilisha nguo, utabadilisha hairstyle, utabadilisha kucha, utabadilisha viatu, lakini huyo huyo anabaki huyo huyo mpaka last. Sasa umejiandaa kiwango gani cha kwenda kuvumilia na huyo mtu? Kwa bahati mbaya, ukiona hili jengo hili limesimama limekaa vizuri hivi, tofali walileta za kujenga hii nyumba, lakini fundi akakaa akaona haya matofali haitaufanya nyumba kuwa imara, mpaka lazima aangalie kwa matofali mawili, lipi la kuvunja pisi moja ndio aweze kuunganisha hayakae. So kwa hiyo kwenye ndoa kuna watu wengine mtakuwa mnavunjwa ndio muweze kukaa kwa ndoa zaidi ya miaka 3 na kuendelea. Huyo ulio nao mtafuta utamkuta meno yake yote 32 imeota. Sasa wewe unataka umuendeshe kama baskili, na yeye haendi, na yeye anataka kuendeshe kama baskili, na yeye hataki kuendeshwa. Kila mtu anasema haki yangu, haki yangu. Mimi kama mwanaume nimesema. Mwanamke anasema haki sisi, haki ni sawa. Halo, kwa mambo ya kanisa, katekisimu ya wakubwa hii sio hizi katekisimu za watoto wanaofundisha Mungu ni nani, ana mwili hana mwili. Wewe achana na hizo. Naongea katekisimu kubwa ya watu wazima, inasema mafundisho ya kusema haki sawa ni mafundisho potofu ya kuharibu watu. Mungu aliwaumba wote kwa sura yake na mfano yake, wote mko na haki sawa, lakini akawapa majukumu tofauti. Mwanaume utampenda mke wako kama Kristo alivyopenda kanisa na akatoa uhai wake kwa ajili ya kanisa. Na mwanamke utakuwa mtii, nyenyekea, kama kutembea kwa magoti kwa ajili ya huyo mwanaume, kama kanisa inavyonyenyekea mbele ya Yesu Kristo. Sasa wewe unaanza kusema haki yangu, haki yangu, hutaki kupiga magoti. Halo. Baba mmoja ametoka huko kazini, amechoka, ameingia ndani ya nyumba, akamwambia mke wake, mke wangu nichemshie maji nioge. Akasema, jamani, mimi kutoka asubuhi nashughulika na watoto, napika, nafua nguo, nafanya usafi ndani ya nyumba, nimechoka. Wewe unaona mikono miwili, nenda upike, sisi wote sawa. Mwaka akasema, hujui mimi ndio kichwa cha familia? Akasema kichwa cha familia, basi kichwa cha familia, lakini mikono nayo unayo, nenda uchemshe. Sasa huyu baba akaona hapa nikiendelea hapa kama kichwa cha familia, fujo itaanza, vurugu ndani. Kwa kutafuta amani, wacha niende nijipikie maji. Kaenda akawasha jiko, akapika maji, akaoga, akaenda chumbani akalala. Anavyolala mke anaanza kuweka vitu sawa, afunge milango kwenda kulala. Kuingia jikoni hivi, nyoka ameingia ndani. Akakimbia, hey, mume wangu, nyoka imeingia, njoo njoo. Akasema sisi wote sawa, na wewe piga nyoka, mimi nimelala. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ni mwanaume wa kunilinda. Na mimi nilitaka wewe mwanamke wa kunitunza, ukakataa. Sasa hivi pambana na nyoka, Mimi niko kwenye kitanda nimejifunika blanketi. Game over. Mambo ya imani ya Kikristo hakuna cha kusema natafuta haki yangu. Simama katika ofisi yako. So kwa hiyo unavyoingia kwenye uchumba, anza kujiandaa mapema bila kuanza kufungua chakula kijaiva. Kwanza kuna watu wengine wa mama wa dada, mimi nawashangaa sana. Mtumishi wa Mungu, kuna huyu kaka huyu nilimpenda kwa kweli, nikampa moyo wangu wote, lakini amenivunja. Una akili? Uliza jirani yako, una akili? Mungu amekupa moyo mmoja tu, wewe unatoa wote, unampatia mtu mwingine. Halo. Nikisema toa moyo wako mpe Yesu, hautaki. Unamupa nusu nusu. Umepata kijana, unatoa moyo wote unampatia. Sasa amevunja moyo, siku unamupa moyo uliniita niwepo. Sasa kwa nini unakuja kushtaki mimi nikusaidieje? Ungeniita kuwa shahidi kwamba natoa moyo wangu namupa, ningekusaidia. Lakini muda ule hata kama ningekuwa karibu haungeniita naenda kutoa moyo nimupe fulani. Sasa wamekuvunja ndio unatafuta msaada. Umia na moyo wako. Sijui huko, nadhani nyinyi mmekaa Uganda kwa muda mrefu, mnajua pombe wanaitwa tonto. Au ukienda kwa watu wengine sijui kama wapi huko wanauza ingine wanatengeneza kwa mahindi na ulezi, marwa, Wateso wanaita ajono. Sasa kuna pombe inaitwa Four Cousins. Hiyo ni divai wanaweka kwa chupa. Sasa pombe marua au tonto wanaweka kwenye drum, wanaweka hapo tu. Sasa sisi watu wa Uganda tuko na tabia, ukienda kunywa pombe ya tonto au marua unaingia pale, jamani, naomba jaribu, wanakuchotea kidogo, unakunywa. Naona mtu mzee anakunywa, anaona kama haijakaa vizuri hapa, anamaliza kunywa jaribu, anakwambia subiri basi na narudi, narudi ndio nikae. Anaenda harudi, na hautamfuata kwamba nilikupa jaribu hujanunua. Ameenda, anaenda baa nyingine, anauliza jaribu, anakunywa. Na kuna watu wengine wana tabia, anaweza kwenda baa moja kwa mbili, tatu, 10, anarudi nyumbani amelewa, anakunywa jaribu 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 bila kununua. Lakini pombe inaitwa Four Cousins, Divine au Smirnoff au Nile au Bell, huwezi kuenda boka sema nipe jaribu. Una pesa, toa ulipe, wakupe, wakufungulie unywe. Ukitaka kuacha, lakini umelipia. Kwa kuwa kila mtu anajua thamani ya pombe Four Cousins, Smirnoff, Bell na zingine, hawaombi hizo pombe jaribu. Sasa wewe jiulize, wewe unajua thamani yako, wewe ni toto au wewe ni Four Cousins? Kwa nini unaonjwa onjwa? Unajua kuna watu wana karama ya kuonja pombe za kienyeji bila kununua, na pengine umekaa hapa na wewe wamekuonja kwa kuwa hautambui thamani yako. Ndio naona walioingia kabla kufanya agano takatifu, siku unaamua sasa narudi kanisani nibariki ndoa, hawatakufungisha ndoa kwanza. Padri watawatenganisha na mwenzako, muungame, na hiyo siku kila mtu anaenda kulala kwake, mnakuwa kama mnaenda kuanza upya. Maana yake usichukue uchafu uliokuwa unaishi ndani yake uingize katika agano Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tuko pamoja? Haya, msomi tusome Mwanzo 2:24.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Kamata hii.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu ya maandalizi, nimesema kwa sababu ya maandalizi hayo,
mwanaume atamwacha baba yake
mwanaume atamwacha baba yake na mama yake,
na mama yake, naye ataambatana na mke wake,
naye ataambatana na mke wake,
nao watapata kuwa mwili mmoja.
na wawili hao watakuwa mwili mmoja. Na kuomba unisikilize vizuri. Wajasema mwanamke ataacha wazazi, walisema mwanaume, na wajasema mvulana boy, kwa kuwa boy ni mtoto wa mama. Kuna majitu mengine miaka 35, lakini anakaa na binti wa mtu, kila kitu anataka kufanya nyumbani, mama yake anamwambia, ndiye anamueleza. Ndugu zako wakija nyumbani kwako wanavuruga mke wako, wanaongoza, wanasema nyumba ya kaka. Na Mungu amesema wawili hawa watakuwa mwili mmoja. Kaka yako nje ya ndoa hiyo, ndugu yako nje, hata mama mzazi, mama wewe ni mzazi, ulinizaa vizuri, lakini ndoa hii haikuhusu wewe. Nje, kaa mbali. Baba kaa mbali, wote wakae huko. Ndoa ya watu wawili wakiamua kula chakula bila nguo ni kwao. Sasa wewe mtu mwenye kimbelembele unaojiingiza kwa ndoa ya watu, Biblia inasema Mungu alichounganisha hakuna mama, hakuna dada, hakuna mjomba, hakuna shangazi wa kutenganisha. Hiyo ni agano la watu wawili. Sijui mnanisikia vizuri? Nyinyi wa mama, ache kimbelembele kusumbua ndoa za watoto wenu. Wewe bado kama uko na mume wako, sumbua huyo, achana na ndoa ya mtoto wako. Wewe unanunulia mke wako nguo, kitenge kizuri. Mimi nimehangaika na wewe tangu nimekuzaa, nimekulea kwa machozi, kwa nguvu, napambana na wewe, unaumwa. Sasa hivi unanunulia mke wako nguo ya gharama, mimi hujaninunulia. Wewe sio mke wako, wewe ni mke wa baba yake. Halo. Akikusaidia amekusaidia kama mtoto, lakini hauna haki ya kudai. Msifu Yesu Kristo. Kwani Mungu alikupa watoto ndio wafanye biashara, wafanye mradi? Na nyinyi vijana mnaotafuta kuoa na kuolewa, nisikilize, msipige makofi na kucheka tu. Biblia inasema na watoto watatunza wazazi wao katika uzee ndio wapate baraka. So usiseme mwalimu alisema sasa mama usinisumbue. Mimi niwaambia mama usidai, lakini watoto wape wazazi mahitaji yao katika uzee wao. Ndio naona kabla Isaki hajatoa baraka alisema, mwanangu, nitafutie kitu niandalie nile nishibe, nitoe baraka. Kitu kidogo kwa mzee mwenye shukrani, anaanza kuongea baraka bila full stop, kwa kuwa amekula kitu kutoka kwa mtoto wake. Mungu akubariki, watoto wako waweze kupata upendeleo machoni pa Mungu. Anaongea hata kama kafiri pagan, akila akashiba, akivaa nguo ya mtoto wake anatoa baraka na zinafanya kazi. Sasa we mtoto, kaa chini, fikiria vizuri. Kama umezima data, washa data, uelewe vizuri, mambo yaendelee vizuri ya kutunza wazazi. Lakini wazazi, acha usumbufu kwa ndoa za watoto wenu.
Hapa Makindye hapo mwaka wa 2001, 2001 mama anasumbua ndoa ya mtoto wake, anasumbua sumbua, anapiga asubuhi saa 12, uje kwangu kwa haraka haraka, uje unifulie nguo, mimi niko nyumbani, mume wangu yuko yeye ndiye alikuzaa, mimi njoo njoo. Kila saa mama ananiita, mama ananiita, mama ananiita. Siku moja jamaa kumbe amejaa na hasira, anaendesha bodaboda, akaenda sijui wapi Kisenyi huko, akanunua panga, akapitisha kwenye mashini, akainoa vizuri, akafunga kwa pikipiki, akaenda anapata mama amekaa kwenye shedi anakunywa chai. Alivyofika hivi, mkwe karibu nyumbani. Akasema leo usinikaribishe, nimekuja kwa shughuli nyingine. Toka pale, pitisha panga shingo, kichwa chini, chap, kakabeba kichwa akafunga kwa pikipiki. Hapo Chibuye polisi, akaingia pale, anaingia na kichwa polisi, polisi wote wakakimbia kwanza, akaweka kichwa kwenye meza ya polisi counter. Msumbufu anaosumbua ndoa yangu nimemleta leo polisi. Akarudi akachukua pikipiki yake, walienda kutafuta baadaye wakampata, wanapata kichwa kiko polisi, mwili mzima umebaki nyumbani. Jamaa wakakamata, walimfunga miaka 16, lakini mama hata kula chakula tena, alimumaliza usumbufu. Mama upo? Mama wasumbufu, tumsifu Yesu Kristo. Hata kama mmegoma, nimesema. So uaminifu maana yake kukuwa mkweli, kuwa muwazi katika changamoto. Ili naongelea wa wote. Baba akipata hela akiweka kwenye pochi yako, siku hiyo ndiye analalia upande huu. Hataki aweke pochi, mke wake ahesabu hela ajue zimeingia ngapi. Mumekuwa mwili mmoja, sio katika kitanda na mapenzi ya ndoa tu. Kwa hela uwe mwaminifu, kwa maendeleo uwe mwaminifu. Sasa nyinyi wa mama mko na tabia, sio nyinyi Waganda hapa wanasema esente z'ekikazi, lakini unaomba vitunguu, unaomba chumvi, sente za z'ekikazi za kwako zinajua kuenda kwenye kuchonga kucha. Na nyinyi wa mama mmekuwa wavivu mpaka siku hizi wanawasugua na miguu. Bila kukusugua miguu sijui mngefananaje, nayo unalipia pesa. Lakini sijasema usipeleke miguu yako wasugue, nenda wakusugue ufanane mzungu, lakini uwe mwaminifu na mume wako ajue umeingiza ngapi. Mfanye bajeti pamoja. Amina. So nikirudi huku kwa vijana, naomba unisomee Bin Siraki 26. Wasichana mupo? Mko wapi? Wacha nione. Mnaotafutwa mko wapi? Mkono juu. Mbona wachache wako nyuma? Kwa kuwa wajapata ndio wameweka huko nyuma, mmesahaulika huko. Sasa kama mko nyuma nisikilize, kwa kuwa mtu aliyoandika Bin Sira huyu 26, huyu mtu aliandika vibaya. Sasa mimi sijui nifanyeje, lakini wacha tu wasome. Ili ni kwa ajili ya wadada wanaotafutwa, na inahusika wadada na inahusika na wazazi hapa, wazazi na wadada hapa. Soma twende
Mstari wa kwanza.
wa 10 na kuendelea mbele.
Mstari wa kwanza.
Usiamini kabisa binti aliye mtovu wa haya.
Soma vizuri.
Usiamini kabisa binti aliye mtovu wa haya,
Usiamini kabisa binti. Biblia ingine ya Kiswahili inasema binti mwenye macho makavu. Kaka, akitembea hivi unaona macho. Wanamwambia mzazi, usimupe nafasi binti mwenye macho makavu. Tuendelee.
asije akatambua ulegevu wako.
Asije akagundua kwamba mama au baba wewe umekuwa mlegevu. Unajua siku hizi watoto wazazi wanaogopa watoto, sio watoto wanaogopa wazazi siku hizi. Nimeenda kwenye familia moja, baba anaweka taarifa ya habari, mtoto akasema mimi nataka katuni. Akachukua remote kwa baba, baba akaacha. Nikasema mimi nimekaa nyumbani mpaka nimemaliza primary, secondary, nikaingia university, kuna redio na TV sijawahi kugusa mpaka siku nilinunua ya kwangu ndio nikaanza kushika. Unagusa redio hii tu ulichangia shilingi ngapi? Mzazi ana leo wewe ndio nalipa subscription ya mwezi, wewe ndio ulinunua TV, lakini mtoto ndiye anaitumia, wewe mwenyewe unamuogopa. Ushindwe kwa jina la Yesu. Sasa anakwambia mzazi, angalia, ukiona binti yako macho cha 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 makavu makavu, usimupe nafasi achukue, aangalie ulegevu wako aweze kukutisha wewe. Ukimupa nafasi, wewe ndio utalia machozi. Nisikilize, wangapi hapa wa mama na wa baba nyumbani mna watoto wajukuu, mnalea watoto wa watoto wenu? Sijui kijana yake alizaa mtoto ameleta uko naye, au binti amezaa uko naye mtoto.
Wazazi wenye wanachunga wayukulu.
Mnachunga wajukuu. Aha, wangapi? Sasa wazee, wacha niwaambie, kibibilia mumevunja amri ya kimungu kwa kuwa hakuna kwenye Biblia sehemu wanasema mzee alikuwa anachunga wajukuu. Ukichunga wajukuu maana yake umetoa mamlaka ya mtoto wako kujua uzazi ni kitu gani. Lazima yeye mwenyewe ajue mtoto anaonekana ana homa, ajue mtoto anahitaji pampa. Mtoto akilia usiku akae macho. Wewe ni muda wako mzee sasa hivi kulala, kwa kuwa ulikaa macho ulivyokuwa unamlea. Usirudie tena. Na nataka nikushauri, kama una mjukuu, toka hapa, funga mizigo, ita mzazi wake kabisa. Njoo mwanangu, nakuita, kuna mambo nataka tuongee. Anafika apate begi umeliandaa, kasema nimekusaidia mzigo wako leo na kukabidhi rasmi, uende upambane nao. Atajuaje kwamba na yeye mzazi? Kulea ndiyo sehemu ya kukomaa kuwa mzazi. Kwa nini uende ufurahia huko kupata mtoto, lakini changamoto za kumlea ukabidhi mtu mwingine? Zinakutosha vizuri za kwako? Beba mzee, beba mtoto, rudisha kwa mwenye mtoto aliyozaa, mrudishie majukumu yake. Kama watoto wamefunga shuleni, mwanangu niletee wajukuu anisalimie siku moja mbili, funga mrudi huko. Mimi mama yangu mzazi, huu ni mwaka wa 5. Nina kakaangu anakaa hapa Kampala, anafanya shughuli, anapaka rangi, anafanya compound design, anafanya flower pot, anapata hela.
Za kutosha. Kazi yake kutembea tu. Unajua yeye kazi yake kuzalisha. Akizalisha hataki kuoa, anabeba watoto anapeleka kijijini kwa mama. Sukari hanunui, nguo hanunui, mimi ndio nabeba jukumu. Dada yangu naye kazi ndio hiyo, wanabeba wanapeleka huko. Sasa mama amekuwa sasa muongo, mwanangu na naumwa naumwa naumwa. Bahati mbaya siku hizi anaumwa. Huo ni ukweli, kwa kuwa amekuwa hospitali tangu mwezi wa 11, bado anapambana na ugonjwa wa ini limevimba. Lakini nyuma huko naumwa naumwa. Ukisikia hivyo unatuma 50,000, anaenda kununulia watoto wajukuu. Nilivyogundua hivi, wanakaa kwa nyumba mimi niliyojenga mwenyewe, kwa kiwanja cha kwangu nikajenga mwenyewe kijijini, nikawasema mama, toka kwa kinyumba kibovu bovu ukae hapa sehemu pazuri. Sasa najua mama ana sehemu nyumba kubwa, wanamletea wajukuu, hawataki kusaidia. Nikaenda nyumbani, kaka yangu ametoka hapa Kampala akadanganya mama, akauza sehemu ya kiwanja changu kingine. Nimepanda ndizi huko sehemu nyingine ya kulima, ndio mama anatoa chakula kulisha watoto wao. Sasa akaenda akauza na hataki kumsaidia. Nilivyogundua hivi, nimekuheshimu, kama sio hivyo ungekuwa ndani uite mtoto wako ulivyouza kiwanja cha kwangu, sio cha mume wako, sio cha kwako, cha kwangu. Nimenunua. Sasa nimeamua kwa kuheshimu, sikutaki nikupeleke sehemu. Nyumba naiuza na sehemu iliyo nauza vyote nikauza. Unajua hiki kichwa kikiingia uadudu nacho kinakuwa kichaa, sio Roho Mtakatifu peke yake. Hata siku moja Yesu kichwa kiliingia, akaingia hekalu, chapa watu viboko, toa. Nikauza, nikaweka hela yangu mfukoni, nikaondoka. Nikaenda nikapata sehemu fulani ili pakubwa, nikanunua, nikajenga nyumba kimya. Nimemwambia aliyonunua nyumba, we muache mama akae huko kwa mwaka mmoja tu, sehemu yako utachukua. Akavumilia. Siku nimejua nimetengeneza vizuri, nimeweka tile chumba kimoja safi, bathroom safi, nikapanda ndizi, nikaenda rudi nyumbani. Usiku nikaingia saa 5, saa 9 asubuhi gari imekuja, nikaweka mama na wajukuu wote mpaka Kampala. Nikasema nyumba ya watu niliuza, na mama sitaki kufungua hata siku moja kinywa chako kuniuliza maswali, kwa kuwa uliuza. Tukafika Kampala, nikaangalia vitoto vyenyewe vimechafuka, vinguo sio vya maana. Nikaenda Owino nikanunua nunua, vikavaa vizuri, vikakaa kama siku 3 4. Nikachukua watoto wa dada yangu, nikasema njoo mnisindikize safari. Kwa dada yangu nimemkuta asubuhi saa 5 amekaa na marafiki anakunywa bia. Nikasema nimekuletea mzigo. Mzigo wa kwako huu. Nyumbani si nimeuza, hakuna pahali pa kukaa. Nimeleta mama nimtunze kama mmoja wa watoto wangu. Siwezi kulea mama na watoto wengine anaolea. Chukua watoto wako. Nikarudi, mama asema watoto wako wapi? Nimepeleka kwa mama yangu. Nikachukua waliobaki. Kaka yangu nikampata amenunua samaki mkubwa hivi wamekaanga na chips na chupa ya juice kubwa lita 1, anakula. Watoto wake hawajawahi kukula hata piece ya samaki kutoka kwa baba. Nikasema aha, umemkuta ndiye anaanza kula. Jumuika na baba yenu mule, nimekuletea mzigo wako. Kijijini ulienda ukauza, hakuna sehemu. Nikakaa na mama kwa mwezi mmoja. Mama anaanza, mimi maisha ya mjini sijazoea, najua kulimalima. Nikasema wewe kaa kimya. Basi nikaona amependeza, alikuwa na umauma kidogo. Nimemnunulia mbuzi, nikamnunulia kuku ziko huko, nikaweka kijana, nikamweka. Nikasema mama, hapa ni kwangu, tuko nje ya ukoo sasa. Siku nakuta mjukuu yoyote amekuja hapa na kung'oa siku hiyo, mnaende mkae huko wote. Sitaki ujinga.
Kwa nini mama anaanza kuumwa umwa, anapambana na watoto, wazazi wao wenyewe wanakula raha? Wazazi, chukua watoto, rudisha kwa wenyewe. Walitafuta wenyewe na waende walee wenyewe. Soma, soma, soma. Tuko kwenye wasichana sasa.
Kaza ulinzi
Kaza mzazi, kaza ulinzi juu ya huyo mtoto wako huyu wa kike huyu. Kaza ulinzi.
juu ya jicho bila haya,
Mutolee jicho bila haya, bila kumwogopa.
usione ajabu akikosa uaminifu.
Usione ajabu huyo mtoto akikosa uaminifu. Kama umempa nafasi, atafanana kama msafiri anaosafiri anavyofungua kinywa kufanya nini?
Na kunywa maji yoyote akutayo.
Na kunywa maji yoyote anaokuta barabarani.
Hivyo yeye ataketi kwa kila nguzo
Ataketi kwa kila nguzo
na kufungua podo kwa mshale
na kufungua podo. Podo ndio nini? Halo, podo ndio nini? Atakaa kwa kila nguzo na kufungua podo lake
na kufungua podo kwa mshale
kufungua podo kwa kila mshale wowote.
unaofika.
Niongee kwa Kiganda mtanielewa. Kwa Kiganda, ajja kugabula ebigere bye buli kasaale konna kayitemu. Nitoe kwenye Kiganda nirudishe kwa Kiswahili. Atafungua miguu yake kwa kila mishale yoyote kuchoma.
Yes.
Usipomkazia jicho, atafanana kama msafiri anaosikia kiu, akipata maji barabarani yoyote anakunywa ya apunguze kiu. Na atakaa kila nguzo yoyote, ako Makindye amekaa amefungua miguu kwa kila mshale. Akitoka huko ameenda Nsambya, fungua miguu, kila mkazie jicho, atakuumiza kukuletea wajukuu kwa kuwa ako kama msafiri mwenye kiu. Tuendelee kidogo.
Mapendezi ya mke ndiyo furaha ya mume wake.
Mwanamke mzuri ni furaha ya mume wake. Lazima mwanamke uwe mzuri. Ukitaka ndoa idumu, lazima mwanamke awe mzuri, awe mpole wa maneno, awe anapendeza, awe anachunga nyumba yake vizuri. Ukisoma Mithali 31 kuanzia aya ya 10 na kuendelea, mwanamke mwema nani awezaye kumpata? Ni zaidi ya thamani yake, ni zaidi ya fedha na dhahabu. Mwanamke mzuri, mwanamke mwema sio anaopendeza, sio mrembo, sio huyu aliyoenda wakamubadilisha rangi akawa rangi nyingine, sio huyo ameongeza kucha zimerefuka ndio mzuri. Mwema, capable wife, mwema. Sasa wema wako dada, fanya kazi ya kujitengeneza, usiende kufanya makeup, fanya tabia.
Amen.
Tengeneza tabia, usitengeneze kucha. Kuna wanawake kucha zao zimekaa hivi, lakini ni mwema, anajua kupika, anajua kuheshimu mume, anajua kubembeleza mume. Tangu nyumba hiyo iliingia mwaka wa 2004, kitanda kinaangalia huko mpaka leo hujawahi kubadilisha. Shuka ulivyotandika Jumapili iliyopita hujabadilisha mpaka leo. Sasa kwa bahati mbaya, Father akiona parokiani vitu haviendi vizuri, anaweza kuenda kusalisha misa kwenye vigango huko sababu parish, anaacha parokiani kwa kuwa msakristia hajui.
Niseme niongeze sukari niache? Wewe unajua maana misa ikianza kuna sehemu wanaimba wimbo wa Gloria. Maana yake munaambatana, wanasema wacha tuambatane na watakatifu na malaika mbinguni kuimba Gloria. Ndio naona kwenye kanisa sasa hivi watu wa kisasa tunaleta kinanda, wanapiga Gloria, lazima watu waimbe kwa furaha juu. Wewe mama, kila kinanda kinatoa sauti, unaimba Gloria. Hii ni liturujia. Ndio naona baba akitoka nje kwenda kusalisha misa sehemu nyingine, kinanda kinatoa sauti, Gloria inaendelea, vitu altarini wameandaa vizuri. Baba anasema nitarudi huko tena, niende nisome huko misa. Sasa tunaanza kuvunja uaminifu ndani ya ndoa kwa kuwa maandalizi mabaya, kwa kuwa unajua mimi nimeolewa, nimefunga ndoa, huyu ni wa kwangu, ataenda wapi? Unamchukua poa. Kila siku hata misa wakisoma hivi, lazima kama vitambaa vingine wamevitumia havionekani vizuri, msakristia lazima alete vingine vizuri, kama misa ingine itaendelea. Usifanye mazoea, utamfanya kuhani padri aanze kusali misa sehemu zingine parokiani za wenzake, aache kusali kwa parokia yake. Halo. Hapa nimeingia kwenye wanandoa wale wanaotafuta na kutafutwa. Nyinyi mbaki huko. Kwa bahati mbaya na nyinyi mnaanza kusalisha misa bila upadre. Mnaacha kujiandaa, mnaanza kusoma misa. Mnafanana kama mimi nilivyokuwa mdogo hivi, naenda kwenye shamba nachagua, nachukua viazi, nakuja na vimenya vizuri, na kata hostia za kwangu, nashona nguo yangu, nakusanya wenzangu, tunasalisha misa. Sasa watu walikuwa wanafurahia, wazazi wanafurahia, lakini nyinyi mnaanza kusalisha misa bila mpango, bila hujapata daraja la upadri. Sasa Mungu amesema mwanamke mzuri. Endelea, tunaangalia mwanamke mzuri
Ndiyo furaha ya mume wake,
ndio furaha ya mume wake.
na ujuzi wake huimarisha mifupa ya Bwana.
Ujuzi wa mwanamke unafurahisha mifupa ya mwanaume. Haleluya. Kama mwanamke ana ujuzi wa kutengeneza mambo vizuri, mwanaume anakaa kazini, lakini kule afande anapiga saluti, anataka kurudi nyumbani, mambo yako poa mama, niandalie. Sasa kwa bahati mbaya, wamama nyinyi mumeua waume zenu kuwapikia mboga ya mafuta mengi. Nani alikwambia mwanaume mwanandoa anakula chips? Hiyo ni sehemu ya kumuua we mwenyewe. Unaangalia hivi, mwanaume mpikie viazi, mpikie mwogo, mpikie chakula, chemsha mboga nzuri. Maana yake mishipa iwe imekaa vizuri, akiingia kwenye uwanja pawapanka imejaa vizuri. Sasa wewe unamdundika mafuta mafuta mafuta, kwa kuwa unajua kupika. Pikia wasichana wale chips, sio wanaume. Chips ni chakula cha watu wavivu, hawana kazi. We mwanaume anaokula chips, kwa jina la Yesu ushindwe kabisa. Achana na chips, achana na chips mwanaume.
Mwanaume mzima, watoto wanalia wanataka chips, naona kula chips. Kama unataka ule hivyo viazi vya chips, wakuchemshie wasikaange. Sasa unakula chips ndio naanza kusema mke wangu unajua kupika, kumbe anakuua. Afande kazi, muda wa kufanya kazi awe duty, ya amesinzia kwa kuwa amekula chakula kibaya. So mwanamke mwenye ujuzi anafurahisha mifupa ya mume wake. Yes, tuendelee.
Mke mnyamavu ni zawadi ya Bwana,
Mke mzuri ni zawadi kutoka kwa Bwana, na mke mbaya ni zawadi kutoka wapi? Halo, mke mzuri ni zawadi kutoka kwa Bwana, lakini mbaya ni zawadi kutoka wapi? Endelea, nyinyi ndio mnasema.
aliye na elimu anapita vyote,
Huyo mwanamke mzuri mwenye elimu ya kujua mambo ya familia, aliandaliwa vizuri, ni nini?
anapita vyote.
Anapita vitu vyote. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini jambo lingine linaloendelea, kwa kuwa sitaki kumalizia muda kwa somo moja tu, anasema mwanamke mzuri mwema asijiingize kwa mambo ya ulevi. Na shangaa unakuta mwanamke anatembea barabara na chupa ya bia. Mwanamke, kwa kweli wewe mwanamke ushindwe kwa jina la Yesu. Mwanamke unakunywaje? Mwanamke, kwa kuwa sijapata muda wa kutosha, ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia inasema mwanamke ni mlinzi, nilikuweka mlangoni. Maana yake mwanamke ni mlinzi wa mwanaume. Kwa kuwa ni rahisi sana mwanamke kugundua kuna adui anaingilia familia. Ni rahisi mwanamke kugundua mume wake ameanza kuchiti. Lakini mwanamke anaweza kuchiti mwanamume bila kujua. Kwa kuwa sisi tuko busy tunatafuta hela. So kwa hiyo mwanamke ni mlinzi. Sasa mlinzi aliyokunywa pombe amelewa atalinda nini? Sana lala tu. Mwanamke achana na pombe. Biblia ndiyo inasema, usiseme mimi nimesema. Pombe sio ya kwako. Tengeneza juice, sio ya kununua kwenye duka. Nenda Owino, nunua karoti, nunua maembe, nenda nyumbani, tengeneza juice unywe. Mume wako ukimupa, weka sukari kwa mbali au usiweke. Tengeneza power bank. Lazima simu haichaji vizuri. Wewe ni mlinzi. Halo, MC niambie kama muda umefika. So kwa hiyo ndugu zangu, mwanamke, kama wewe mwanamke bado uko katika uchumba, maandalizi yako uanze kujifunza tabia ya kuheshimu kiumbe kinayoitwa mwanaume. Unafanya mazoezi. Unakuta wanawake wanasema wanaume ni wagumu, shingo ngumu. Nataka nikwambie, kwa kukosa maarifa ndio una mwanamume mgumu. Hakuna mkate mgumu ndani ya chai. Wewe kamata mkate tu, unatafuna, unaona mgumu, weka kwa chai, kwisha. Na dawa ya kumfanya mwanamume awe mulaini kama mkate kwa chai, Ni kumheshimu. Kwa nini? Biblia inasema Mungu ndio kichwa cha Kristo na Kristo ndio kichwa cha mwanaume na mwanaume ndio kichwa cha mwanamke. So kwa hiyo kama mwanaume huyu ni kichwa cha mwanamke, maana yake mwanaume ni mfalme. Sasa kumpigia makelele, unapigia mfalme makelele, ndio unasikia wanaume anasema huyu mwanamke amenipanda kichwani, kwa kuwa yeye ndio kichwa chako. Sasa wewe umetoka chini, umeingia kwenye kichwa, umepanda juu, ndio unamfanya anakuwa shingo ngumu. Amina. Mwanaume kuna vitu vitatu hivi vinafanya mwanamume awe mlaini. Cha kwanza, kumheshimu. Anavyotembea nyumbani, anajua mimi ni kichwa cha mwanamke huyu na mimi ndio mfalme. Cha pili, unyenyekevu. Na Paulo ameongea kwa Waefeso 5 kuanzia sijui 20 na ngapi hapo, mwanamke awe mnyenyekevu. Cha tatu, mwanamke awe na akili. Awe na nini? Nakupa tu wanawake wachache kwa mfano kwenye Biblia. Nenda usome kitabu cha Yudita. Yudita alikuwa ni mjane, mume wake amefariki. Holifani na jeshi lake wamewazunguka, wako mjini, hawana chakula, hawana maji, mpaka makuhani wakakubali waende wajitoe kwenye mikono ya adui, waabudu miungu yao wapate chakula. Yudita akasema, mshindwe kwa kujikubali kujikabidhi kwa wapagani, muniruhusu nitoe nguo zangu za ujane nivae nguo zingine. Mwanaume huyu akaruhusiwa na wazee wa ukoo, akaruhusiwa na wa makuhani, akatoa nguo zake za ujane akaweka kule, akaenda akachukua nguo akavaa nguo. Biblia inasema nguo za kikahaba. Nguo za kikahaba. Hapa Waganda wasichana anasema okwetega. Akavaa, akapiga lipstick, akaweka eyebrows, akakamata nywele zake akatengeneza, akabadilisha zingine zinaangukia hivi, akitembea kama mzungu anafanya tu hivi. Akatoka ndani ya kambi. Anavyotoka hivi kufika kwenye kambi ya adui, wanajeshi wakaangalia wote, mate ikaanza ya. Lakini sheria inasema kama mko vitani usitembee na mwanamke. Lakini mwanamke mzuri huyu tunamuacha wachaje? Wakasema wacha tumpeleke kwa komanda. Wakamfikisha kwa komanda Horify. Alivyomuona akasema, mama yangu, huyu mahali anapokaa hakuna wachawi. Akasema muingize ndani ya hema yangu. Akasema unajua wanaume vichwa vyao muda mwingine na waya zikifyatuka havifanyi kazi vizuri. Wewe ukitaka ujue mwanamume kazi kichwa hakifanyi kazi, leta mwanamke mzuri mbele yako, kichwa kinazima kufanya kazi. Akaagiza leta pombe, wakaleta pombe, tengeneza chakula. Hey, wakaleta ndani ya hema. Wanavyoleta ndani ya hema, anaanza kunywa. Judita akamwambia, mimi niko kwa maombi, sitakunywa pombe. Ndio naona wanawake wenye akili, umeenda kumtembelea mwanaume unakunywa pombe kama mjinga, jumulisha upumbavu. Nimeongea kitu au sijaongea? Akanywa pombe. Judita hajagusa pombe Na chakula hajanywa. Kwa bahati mbaya mwanamke mbele, mwanaume mbele ya mwanamke anaendelea kuongeza pombe, moja, mbili, tatu. Anajua nina mali leo, nina kazi, shughuli, ninywe pombe, najiandaa kwa shughuli hii. Judita akamwambia, best wangu bebe, bebe wangu. Ndio naona siku hizi watu vichwa havifanyi kazi. Mpaka siku hizi wanakuita baby, kichwa hakifanyi kazi tena. Umekuwa mtoto, unawaza kama mtoto, unatenda vitendo kama mtoto kwa kuitwa baby. Kwa nini asikuite mwogo? Mwogo amekomaa. Tumsifu Yesu Kristo. Akamuita Horrifying baby, unajua mimi nataka nikuombe. Kila muda natoka nje kufanya sala zangu narudi, natoka nafanya sala narudi. Akamwambia baby, usiogope best wangu, wewe enda tu sali unarudi. Sasa kila saa Judita anaenda anapita kwa wanajeshi, wamewaambia huyo mwache huyo best wangu, baby wangu anasali na anavyorudi. Wanajeshi wakazoea kila mara ya dakika fulani Judita anatoka anasali, anatoka anasali. Horrifying anakunywa pombe, lakini Judita anatengeneza mazingira. Akili ya mwanamke ni kitu cha muhimu sana mbele za mwanaume. Mwanamke mpumbavu anavunja nyumba yake kwa mikono yake. Naongea na watu. Anavyofika muda amemzoom Horrifying vizuri, akajua huyu amelewa na data imezima. Akakamata kisu, akakata kichwa cha komanda, akabeba mkononi, akafunga hapa, akaweka, mnahitaji hizi wama? Aha, akaweka hiyo. Mimi niongee Kiswahili cha Tanzania. Ameweka kanga. Akatoka. Wanajeshi wanafikiri ametoka amekusali kama kawaida, kumbe anaondoka na kichwa cha komanda. Mwanamke mwenye akili. Akaenda, alivyofika kwenye kambi yao akawaambia, nimeleta kichwa cha komanda. Hao wakapiga trumpete, maana yake ni ushindi. Watu waliposikia wanakimbia kwenda kumwamsha komanda, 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 huko mambo imeharibika. Wanapata hiki kipande tu chini, kichwa kuna damu kwenye hema. Walikimbia wakaondoka. Mwanamke mmoja ameshinda vita kwa kuwa ana akili. Kama nyumbani itashindikana kuendelea vizuri, ujue ndani ya nyumba hiyo kuna mwanamke mpumbavu hana akili.
Tutapita kuma question yetu ya siku ya leo. Banatuuliza, qu'est-ce qui est à la base de l'infidélité dans le mariage? Nini njo inaletaka infidélité, kukosa kuaminiana ndani ya ndoa? Ni tabia, ni namuna ya kuishi, ni kitu gani? Tutapita kudébat kwa ile question ingine ya pili. Nini, nani njo anakuwaka infidèle wa kwanza? Nani mwenye anamkoseaka mwingine wa kwanza kati ya baba na mama? Nani njo mwenye anaanzishaka ile ukosefu wa aminifu? Munasema aya, tunaingia kudébat, tutafungula débat sasa hivi hapa, njo tutasikia kama ni baba kama ni mama. Ingine question iko inasema, pour les jeunes fiancés, qu'est-ce qui cause la rupture de la promesse pendant la période de fiançailles et pourquoi? Mwe muko bachumba, munachumbiana, nini njo itaacha musifike mwisho ya projet yenu ya mariage? Nini itaacha musifike mwisho? Nini itaacha inakatika? Yote tutasikiliza hapa. Donc le micro est à vous. Tunafungula débat. Amen.
Banatuuliza juu ya nini tunakosa upendo ndani ya uaminifu ndani ya couple zetu, yenye inatumaga ni kutopendana, kukosa upendo. Kenye kinakosa upendo usidumu ndani ya nyumba zetu ni uficho, ni uficho. Manake hauko wazi mbele ya bibi yako, ile naletaga migongano, ile naletaga kutokuwa na majukumu ya kupendana na bibi yako.
Nani mwingine atatupatia nini njo iko à la base ya infidélité ndani ya ndoa?
Mimi binafsi yenye mimi naona iko ku base ya infidélité mu mafoyer yetu ni kama kwanza hatuko Wakristo wakamilifu. Maana tukiwa Wakristo wakamilifu tunaweza ingia majaribu zote zinaexiste na tutazishinda na tutapata kubaki waaminifu. Asante.
Utamchapia mikono, unasikia?
Mambo kwanza infidélité. So mimi nitaongelea sana ku génération yetu, senda sana kwa wakubwa, Gen Z generation. Ya kwanza kwanza unakutaka unataka penda mtu, for example mie unakutana na mtu ku social media ni wa mzuri sana, niko kiana danse kitoko, kumbe anapigaka makeup le hata ine, kisha siku nenda naye out, unampeleka ku swimming pool, unakia kuta kumbe iko sagori. Ah, mimi nitakuacha, si ndio bro? Sasa kubakaka nabo unaona surtout bakaketu wa Kongo banatukula bademu hapa Kampala sana. Bagra ya Kongo banakuwa na system, unaona juu banapika maveste nini. Sherehe na kuona kustati una uko magari nyuma yako vya vile unaongea français mingi kusa vile unaona unamjifanya millionaire kuye. Sana kiapiga na wewe simu hauna kitu kao atakuacha. Si ndio vile ba bro? Bombo klata, asante sana.
Kweli mtu atasimama hapa kumazozi mbele ya gari ya fulani anajipicha, kisha anaweka ku réseaux sociaux, kisha mfia ataona, anasema kweli mimi napata bwana, mais en réalité hana kitu, hana chochote wala lolote.
Shalom. Mimi nawaza yenye iko à la base ya infidélité ni surtout le manque de sincérité. Genre ça, batu banadécider kujimettre en couple alors que habiko sincère ou soit aba ressentir ile amour envers mwenzako. Merci.
Selon mie, inaweza kuwa cause ya rupture ya mariage. Ya kwanza kuko illusion yenye ishakuwa mubatu, surtout mu bajeunes célibataire. Sa bangaliki nafanya fiançailles, bamingi banaweza ongelea maisha yenye habana. Garçon anaambia fille soit mimi nakuwa mtu fulani, wala mimi naishi hivi, wala fille kwa naona kisi anaweza ishi, anasema hapa nishapata. Lakini sasa banaanza banaoana, banaanza ishi ile vraie vie mu couple, fille anakia jikutana haiko ile maisha yenye alikuwa anawazia wala balikuwa anamwambia, ndio yenye anakutana kule tena. Illusion ilikuwa mingi, anajikuta haizi endelea tena, inaanza leta maproblème. Na sasa ile maproblème inakuwa problème ikishaanza mu relation, Mungu tu, na kama ingali mwanzo ndio nakutanaka ma relation za mingi, macouple ya mingi na lunga, après 5 mois, une année, kunakuwa ile divorce, banaanza lomba ba séparation selon Église catholique. Kuko ingine yenye iko ni mensonge, najua ile mensonge iko fondé sana sana kwenye basha kwa mu couple, kuko kitu wanaita mensonge, bongo. Kama watu wakwe wazi, wanaambiana kweli jinsi vitu iko, kila mtu akwe wazi kwa mwingine, Mimi nakunya klabu, huyu anajua mimi nakunya klabu. Nilikuwa fasi fulani jana, unaambia mwingine nilikuwa fasi fulani jana. Ile kukua wazi, usitodanganyana, inasaidia makuple kuendelea mbele. Lakini bongo ikishakuwa mu couple, maana pale na vitu tendelea mbaya. Akosi ndio nitasema hivi. Asante.
Kamchapia mikono, nina mapapeko karibu yangu.
Shalom. Unajua kama ushakala karibu na wazee na wewe unarudia kama mzee, njo tuko kule na bazee. Amene. Maua njo inatuzibia tuonekane sana. Tuko na realize pamoja na wazee ya kwamba tuko narudilia kitu enye mwalimu anafaa nini anafundisha. Mkikumbuka anasema kumwanzo foundation. Mtu kama fiancé mulianja mbaya, ulikuwa nadanganya ama huko kubunyumba unafanya kitu kusiri. Hizo tayari mwalimu ameleta zile mapweti na uchafu. Anasema na uchafu ya wamama inatia wababa wanaenda kwa sub parish. Amina. Sasa question wanatupoze mbali na ile kitu, kitu gani ingine mnaona iko na tupeleka kwa ile hali? Na mwalimu atatoka hapa 17h40, anabakia na quelques minutes. Mie tu question kubwa ni kama unauliza question hapa haiko kusema uko kuile. Amen. Me unaweza kauliza mwalimu, nitafanyaje? Ama niko na kaka anaishi maisha hivi hivi, nitafanyaje kumsaidia kama mkarismatiki? Tuko na bagarçon nyinyi barafiki, unaona ni vrai infidèle même kufiançailles. Unaweza uliza na mwalimu hapa nitafanya aye? Ama uchafu katika nyumba, nasi wa papa mashokse manini tunafaa vitu vya mbaya. Tuulize mwalimu how to come out from it, tutatoka na ndani namuna gani? Ila swali moja ye waliuliza niko na majibu. Waliuliza wanani ndio wanaangukaka sana ku infidélité? Wapapae ni wanani? Sasa tueleze na nyinyi. Ni wanani? Mwalimu alisema wamama tuwezi kagundua. Wao wakifanya uzinifu hautatambua, lakini yetu inatokaka wazi. Amene. Sasa mwalimu, niko na swali. Niko mzinifu, nitafanyaje nitoke hapo? Siko mwaminifu kundoa, nitafanya aye nitoke kama ni mimi? Kwa sababu sisi wamama wanasema ni sisi, tutafanyaje tutoke ndani? Hii ndio swali yangu. Amina. Asante.
Kwa kuwa kuna mtu atakusikiliza na atakusaidia na inakuwa ni uponyaji kwa kuwa umeliweka wazi. Tuchukue tu kama mfano, una dhambi unaofanya unarudia rudia, lakini unaogopa kuungama. Siku unapata ujasiri kwenda kuungama, neema hiyo inaweza kusaidia ukaanza kuona mabadiliko. Lakini nikikaa tu unajificha, unakaa mwenyewe, hutaki kusema, hutaki kutafuta mtu uwe muwazi kwake, maana yake unatafuta solution lakini haipatikani.
Sasa nitaeleza na mke wangu gizi niko mnafiki kundoa, ama nitatafuta baba ya kiroho ama
Mimi naomba kwa amani ya ndoa utafute mtu wa kiroho nje akusaidie, wewe ndio una tatizo. Lakini unaweza kumwambia mama, kumbe na yeye hana break, akavifunga, basi ndio ukaharibu kila kitu.
anaenda kwa mgongo wa watu wa mgongo wa nyumba.
Ehe. Lakini ukipata mtu mzuri amekomaa wa kiroho anaweza kusikiliza na akakuchukua kama mtu ana shida anataka msaada, inawezekana kukusaidia ukatoka.
Mimi ninasaidiwa kama niko sina uaminifu, niseme na nani na mwenye ananipita kiroho hapo anisaidie na sala na mashauri hivi nitoke kwa ile hali. Asante mwalimu, nashukuru.
Amen.
Naweza niulize wenyewe wa baba wangepasha kuuliza, sababu ni malalamiko yanakuwa ya mingi kwa baba. Sasa nataka kuomba wababa wanaweza kuwa na shida kama hii yenyewe nataka kuuliza, wanaweza kufanya nini? Ulizo ilikuwa kusema kama Nini inasababisha sana kwa watu fulani kuingia kwa infidelité? Lakini kuna kwa wababa wa mingi wanalalamika kusema kama wakati banaoana kila mtu anajuaka kazi anaenda kufanya kule kundoa. Pia anatokaka kwao na anajua kama anaenda kuolewa na anajua kazi kubwa yenye anaenda kufanya. Lakini wakati alishaingia ndani ya bunyumba, kazi ile kusudi aifanye, wababa wa mingi wanalalamika kuonyesha kama kusudi afikie kwa ile kitendo, mara mingi inalomba anze tafuta mastratégies, anze tafuta ndafanya ye leo kusudi nifike munyumba na nipate kile kenye mimi nahitaji. Kumbe niuze kama nimuze kama mkate, niulete sachet, nifanye hiki, nipange mamaneno. Inakuwa sasa tena unaanza kama ni kumchumbia kusudi ukuwe saa mwenyewe uko nataka kumdanganya wala kumwangusha. Make kusudi wafikie kufanya kitendo ya ndoa inalomba macérémonies, haiko kitu kenye anaweza pata kwa urahisi. Manake mwanamke anafika mubunyumba kusudi afanye kitendo cha ndoa ni kujishimama hapo kweli, una négocier, unabembeleza, unabeba huku, unabeba huku kusudi ufikie kitendo ya ndoa. Sasa ile ilikuwa ulizo yenyewe wa baba wa mingi wanakuwa nayo shida na yenyewe nabatumaka mu mainfidélité. Sasa wakati anatoka nje anakuta kwenye kuko ile urahisi inamsukuma kuingia kule, labda anaweza kubana kule. Huko shida ingine kungambo ya vijana yenye natuma mafiançailles zinakatikia munjia, magumu mingi inafika kwa dada ile kukua kupenda sana, kupenda sana pesa. Manake garçon anamsemesha leo na pale pale anaanza présenter mabesoins, sina plante, sina mafuta ya maanniversaire. Manake kaka anaweza kupiganisha piganisha, angalie kama atamtimizia, lakini anaona shida ziko za mingi kila siku, na mwetu hamuna hiki, na mama iko mgonjwa, na anniversaire, na hiki na hiki. Garçon akiaona anaokopa, anajitosha, anaenda anajitosha polepole. Na kunakuwa shida ingine ile ya kupenda kila siku wanitoshe, garçon aingize madépenses, achomeshe manyama na kukunywa mapombe, analomba mapombe zile za bei. Wakati wanamuuliza unataka tukupatie, utakunywa nini? Anaangalia ile pombe ya bei kali na njoo ile anafanyia commande, chakula za bei kali anafanyia commande. Sasa ule garçon atashindwa kuendelea.
Yayo.
Asante.
Asante sana mama.
Shalom. Ndio yangu haiko question, iko réponse kwa moya ya question nye balituposer. Yangu iko réponse kwa moya ya question nye mama aliposer hapa kusema nini na batuma wa Bwana kufanya infidélité. Mie niko na réponse moya kusema bababa mingi ya bashibe na babibi. Bababa bashibe na bibi juu ya nini? Unaona bibi, babibi wana biko différent. Kuko bibi mwingine anangara sana, bibi mwingine na forme ya mzuri na bibi mwingine mwembamba. Par exemple, sama alibeba yake musika mwenye na ka mwili yake ka kidogo, kufika sasa mwingine ya ka forme ka mzuri kanapita pembeni yake, ataangalia muko pamoja na bwana, mtaona bwana kuangalia bibi mwingine mwenye anapita pembeni. Njo ile bababa inatulumaka sana. Inatuluma sana kabisa. Uko na bibi yako pale, uko na mwangalia mwingine, unamwangalia haiko bien. Njo tushibaki na babibi. Sasa ulikuwa nafanya shwa shiba na ule mwenyewe ulimpenda pale, usingaliangalie tena nje deuxième regard.
Bibi akaja, Wametoa nauli, kila kitu wamemaliza, kinachobaki ni kufanya harusi. Binti akaja, alipofika bwana amemweleza, mimi situmii bia, sifanyi chochote, mimi ni mchungaji. Binti alipokuja akafikia kwao na kijana. Sasa anakuta kijana anarudi nyumbani saa 8 usiku, anakuja amelewa. Anarudi kesho anakuja saa 6 amelewa. Binti anasema, ulioniambia sio haya ambayo nafanya nini, naona kwa macho yangu. Mimi kuolewa siolewi tena, narudi nyumbani kwetu. Ikiwa nimekuja katika swala la harusi, sikuja kuanza maombi ya kuombea mume wangu afanye nini, aachane na ulevi. Dada akarudi. Aliporudi wote wakaondoka kwenye familia, hela wametumia. Sasa huku wanadai nini? Warudishe mali. Dada anasema nitakapoolewa utafanya nini? Utarudishwa mali. Sijui kosa ni ya nani, ya mke wala ya mume. Ndo ulizo yangu.
Nadhani ina changamoto kwa kuwa si tuko kwenye simu WhatsApp tunawasiliana, hujakaa karibu na huyo mtu kuchunguza na kujua maisha ya mtu huyo anakuaje. Mimi nikirudi, kwa kuwa siku hizi mambo yameanza kubadilika, lakini enzi zile ilikuwa sio rahisi kutoka hapa ukaenda kuoa mwanamke Masaka. Mtu anajua kuenda mpaka na Jana Kumbi hapo, unaenda wapi Kibuli. Ni rahisi mtu kupata habari kutoka huko. Mtu anafanya research, unampenda huyu mtu, familia yao imekaaje, yeye mwenyewe anakaaje. Inaweza kutoka hata mtu kwenye familia yenu anakuja tu kama kutembea tu, lakini anachunguza huyo mtu amuelewe. Sasa hao wako kwenye simu, pengine mmekutana kwenye social media, mnaongea, mnaanza kupanga harusi, hujawahi kukaa na huyu mtu, hujamuelewa. So kwa hiyo makosa kwanza, mwana kijana hajakuwa mkweli, kwanza kumwambia sijui mchungaji sijui nini, na mtu akijua mchungaji anajua huyo hanywi pombe. Sasa anakuja anapata mchungaji feki, sijui alikuwa mchungaji au nini, anapiga whisky 10, maisha kama hayo. Kiukweli alikatishwa tamaa, siwezi kumlaumu, lakini na yeye kujitoa kwamba anaenda kufunga ndoa na mtu umekaa distant, ilikuwa sio busara kwa kweli. Alikuwa anatakiwa aje aanze kutembea na huyu mtu miezi miwili mitatu minne, ndio aone amekaaje, maisha yake ikoje, ndio aanze maandalizi kama hayo. Lakini muda mwingine tunakuwa na stress za kutaka kuolewa faster faster, ndio naona unaingia kwenye ndoa. Juzi hapa nilikuwa naongea na kijana mwingine, na dada mwingine, wamemaliza miezi 3 kwenye uchumba, wakafunga ndoa, na mwezi huo huo ndio ndoa ilivunjika. Ako kwao na mwanaume yuko kwao, kila mtu ana maisha yake, hajamjua, lakini anaona miaka 34, nimepata huyu yuko serious, sitaki kupoteza muda, kumbe anaingia kwenye shimo. So tuchukue muda jamani, preparation ndio nisema katika uchumba ni muda wa maandalizi, kuchunguza na kujua mwenzako hali yake, anaishi maisha ya aina gani.
Shangilia, shangilia.
Lakini nataka kuongeza kitu kidogo. Kuna mama ameongea hapa, mara nyingi kuna hata wasichana naenda nafundisha, nawaambia ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua bin Sirach tumesoma hapa, inasema mwanaume mwenye hekima atamtunza binti yake, akifika muda wa kuolewa ampatie mume mwenye hekima. Ndio Paulo anatuambia na mwanaume atatunza mke wake. Sasa hivi Tunapata wasichana wametoa majukumu kwa baba yao, wanayaweka kwa boyfriend.